Bwana asifiwe.
Amen.
So wakati umevaa Yesu, hello, wakati umevaa Yesu, Yesu anakuwa ndani yako na wewe unakuwa ndani ya Yesu.
Hello.
Wakati unatembea, sio wewe unatembea, bali ni Yesu anatembea ndani yako.
Amen.
Wakati unaitwa kwa waganga, sio wewe unaapia, bali Yesu ndiye anaapia.
Mm.
Wakati anaapia, wanachanganyikiwa.
Amen.
Maandiko ikasema watakusanyika kwa ajili yako, lakini watatawanyishwa kwa ajili yako.
Amen.
Watakuja kwa njia moja, lakini watasambaratishwa kwa njia saba.
Amen.
Halo, halo, kwa sababu hauguswi.
Hello. Hello.
Maandiko ikasema usiguse mteule.
Amen.
Ambia jirani yako, mimi ni mteule wa Mungu.
Mimi ni mteule wa Mungu.
Sema mimi ni mteule wa Mungu.
Mimi ni mteule wa Mungu.
Sema mimi ni mteule wa Mungu.
Mimi ni mteule wa Mungu.
Kitu chenye ninawafundisha ndio chenye kinaweza kusaidia kutoka kwa umasikini, ndio chenye kinaweza kusaidia kutoka kwa laana, ndio chenye kinaweza kukusaidia kutoka kwa ufungo.
Amen. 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 Amen.
Ndiposa maandiko inasema hawaangamii kwa kukosa maombi, bali wanaangamia kwa kukosa maarifa. Mfano, wakati nilichagua ndugu Joseph Simama, wakati nilichagua huyu jamaa kama mchungaji, sikusimama asubuhi na kumwannounce, walikuwa na ndugu Joseph, but nilikuwa kwa maombi, maana kazi ilikuwa mingi, na nikawa nauliza Mungu, leta watenda kazi. Na wakati niliomba, Mungu akaniambia kuna watu nimeshakuteulia na kuwajua, itisha maombi ya kufunga ya siku 21 na mnaenda kuanza kanisa mzima, lakini kuna watu wawili wenye mtamaliza nao, hao ndio. Bwana asifiwe.
Amen.
Tukaanza kanisa ikasimuka. Wiki ya kwanza tukasukuma, wiki ya pili wakaanza kujikata, wiki ya tatu tukabaki watatu. Ndio hawa. Sikuwa nimeambia yoyote. Tulipomaliza nikawaambia umeteuliwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa ajili ya kufanya kazi Mungu.
Amen.
Na nikaambiwa niambie jamaa ya kwamba umeteuliwa, lakini jua ya kwamba haitakuwa rahisi.
Mm.
Kweli ama si kweli? Na wakati nilimwambia akaanza kulumbana na maneno. Mtu akakuwa hapo na vijini vyake anataka kumnyonya damu. Bwana asifiwe.
Amen.
Jamaa akaanza kuanguka kifafa yenye hapo anaanguka. Bwana asifiwe. Hapo hapa huyu ni mashahidi. Akapiga simu, nyoka imemuuma usiku akilala. Kashindwa nyoka usiku aje. Tulipomaliza ibada nikachukua kikosi yangu tukaingia huko. Tulipoingia huko tukaomba. Niliporudi nyumbani akanipigia simu, bwana nimeamka, niko sawa. Nikasema hiyo mapepo imeshindwa, lakini shetani hakuchoka. Akakuja nikamwambia bwana, hicho nitafanya sasa utaishi kanisani. Maana sio rahisi. Bwana asifiwe.
Amen.
Akakuja ikaumana, jamaa, ile shida imeendelea. Nikaambia kanisa sasa, nilienda na huduma, sasa tunaenda kanisa yote tupeleke kesha.
Amen.
Tukaenda kwa kile jamaa tukabomoa. Bwana asifiwe.
Amen.
Sema kubomoa, lakini haikutosha.
Bomoa.
Tukafanya chenye Roho Mungu alitusaidia, tuliingia vyombo yote ikasima. Nikaambia wale nitembea nao, achaneni na vyombo, tuingie maombi. Wakati vyombo ilirudi, area mzima stima ikaenda, stima ikabaki kwa boma ya kile jamaa peke yake, lakini area mzima kukazima. Kaambia jamaa, sasa wakati umefika wa kuteka na kuvunja.
Mm. Amen.
Tukaanza kazi, tukafanya kazi, tukajua ya kwamba tumemaliza.
Maliza.
Jamaa bado kifafa inapeleka mbio. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikaingia kwa maombi nikasema, Mungu,
Mm.
ni kazi gani ya kujirudia hii?
Mm.
Hii kazi itafanyika mpaka lini? Mungu akaniambia